Ibana, kama kawaida, karibu sana katika uwanja wa nyumbani FJ TV, tunakuletea mambo mazuri kabisa. Nipo na nani? Utakuja umuone. Ni wako Yohana Kastori Daudi. Hakuna mwingine anayekuletea kipindi kizuri. Uwanja wa nyumbani, mambo kede kede tunakuletea. Asante, tunakunywa maji, halafu utakuja umuone ambayo niko naye. Nipo na chali wangu. Sema jina lako bwana.
Anaitwa Lushe Lushakamoleli.
Loshero Kashakamoleli. Kama haya majina ya kuibia ugali ya nani kule, si ndio?
Imepewa jina.
Jina gani hilo umepewa? Kama kawaida kuna sehemu ambayo tuliishia, tukasema tunakwenda kuendelea. Na hii ni ya kuchomeka mkuki mlangoni. Anadai kwamba akichomeka mkuki mlangoni, basi mwenye mji akija asimame na asiingie. Nataka leo watuambie bwana we, hebu tuambie bwana. Ulisema ukichomeka mkuki mlangoni ni kwamba basi ndani kuna timu kidogo zinaendelea. Hebu tuambie hapo inakuwa kuwaje yani? Karibu, uwanja ni wako, uwanja wa nyumbani hapa hapa FJ TV.
Ashe tae, kwa sababu mmeuliza kitu wa muhimu, jamii nataka kufahamu kweli. Kana sisi kule kwetu, kama nakuta mkuki imechomekwa pale nje, basi kule ndani jua kabisa iko ambayo ni rika yako iko kule ndani, iko na ile mwanamke yake, basi anaendelea tu na mambo mengine, haruhusiwi kuingia hata kidogo, kwa sababu iko mkuki pale.
Yaani mwenye mji haruhusiwi kuingia wakati ni kwake.
Kwa sababu imeshachomeka mkuki. Mila anasema ikichomeka pale mkuki ikikuta, basi wewe kwamba iko kule ndani haruhusiwi kuingia hata kidogo. Hata kidogo haruhusiwi kuingia.
Kwa hiyo anapochomeka mkuki pale, tapu ukauchomeka mkuki, mwenye mji kaja, ni kwamba asiingie kule ndani wakati ni kwake. Na vile vile ukiangalia mke wake yumo ndani. Kwa hiyo yupo na yule jamaa aliyechomeka mkuki pale.
Iko. Ila alochomeka si ndio iko na mke kule ndani.
Ni kwa nini mlifanya hivyo wakati najua kabisa kwamba kuna wakati mwingine magonjwa yanaenea, unaona? Halafu sasa wewe umechomeka mkuki umeingia kule, yule mwanamke ajui wewe umepita wapi, unaona? Na kuna magonjwa mbalimbali, hujui kwamba hapo ndio inakuwa ni kueneza magonjwa ambayo sio hayana sababu kumwambukiza mtu mwingine.
So anaeneza ugonjwa. Sikiliza bwana ndugu mtakasaji. So anaeneza ugonjwa. Sisi kana anakuta mkuki mlangoni, basi ni mtu ambaye rika yako iko kule ndani. Ile iko na mwanamke yako. So magonjwa, wewe anaulizia magonjwa, so magonjwa. Ile ni rika kwa sababu watu wamesidiana. Haruhusiwi hata kidogo kutoa ile mkuki hata kama ni kwako, haruhusiwi.
Kwa nini asiruhusiwe kutoa mkuki?
Kwa sababu rika ambayo iko kule ni rika yako ambayo imelingana, mmekuwa wote sawa.
Na yule mwanamke ambaye ni mke wa jamaa ni kwamba na yeye anakubali tu kwamba karibu.
Haisi kataa kwa sababu anajua mila. Kana anaoa anamuelezea bwana kwetu bwana iko hivi, iko hivi, iko hivi. Kwa hiyo atafuata vile mimi anataka. Kweli anasema haya.
Okay, hebu naomba uniambie mpaka sasa hivi mila zinaendelea au labda kwa kuwa ulimwengu unaenda unabadilika na hizo mila zinaisha?
Mila haishi hata siku moja.
Kwa nini isiishe?
Mila ya Kimasai hata kidogo amaliziki, hata kidogo anasema mila ya Kimasai ataendelea maisha yote.
Sasa usipandishe mori, fimbo hiyo iweke mahali pake.
Haya.
Tupo tunaongea tu vizuri. Sasa fimbo ya nini tena?
Nimeuliza kitu ambayo kweli inanipa hata mori, anataka hata kuruka juu kweli.
Unaona bwana? Na haiwezekani kwa sababu sasa hivi ulimwengu unabadilika. Unaona kuna Masai wengi wapo mjini. Unaona, na wanapokuwa mjini hapa tayari wanasafiri wanaenda kwenu kule. Wanapoenda kule hauwezi kujua kwamba mjini wametoka na kitu gani. Unaona? Kama magonjwa, unaona? Kwa sababu nao wanapokuwa hapa sio kwamba wanatafutana wao kwa wao. Hapana. Kuna wanawake ambao wanawachukua huku. Unaona? Sasa hao wanawake si jamii yao ya Kimasai. Unaona, kama unavyojua wanawake penda penda. Haya, katoka huku sasa Masai kaambukizwa, kaenda kule kachomeka mkuki.
Sasa hapo sikiliza, sijakuelewa.
Sikaenda kuua watu kule.
Mmechukua tu mwanamke na leteaje magonjwa? Sema kitu ambaye mimi anataka kuelewa, ataelezea hata mimi anajua.
Sikiliza. Ni kwamba huku anachukua mwanamke, anatembea na mwanamke mwenye magonjwa, si ndio?
Elezea bwana.
Kwa sababu nyie Wanawake wanawapenda penda ni kwa sababu ya kusuka kwenu. Kuna wanawake wanaojipenda.
Ngoja kwanza, ngoja rasiki.
Ngoja kwanza nimalize.
Haya.
Sasa wengine wanasema Masai mimi nimekupenda bana, Masai naye hapo hapo kimchezo mchezo kabeba. Kumbe yule mwanamke kaasirika. Unaona? Sasa Masai kaambukizwa hapo. Sasa kaondoka sasa, kaenda kwenu huko. Unaona? Kafika kule kachomeka mkuki, huku katoka na magonjwa. Kafika kule kachomeka mkuki mlangoni. Unaona?
Ngoja kwanza bwana, kitu ambayo anachanyanga mimi sielewi.
Ngoja.
Kana kweli mwanamke anasema Masai napenda, nasema haya, anatembea naye tu barabarani, yeye ana magonjwa, anatembea naye barabarani, anasemaje?
Sio kutembea naye barabarani, anaenda analala naye.
Wapi?
Analala naye kitandani.
Wapi?
Anafanya mambo yake kama kawaida.
Ya, alafu
Sasa kaambukizwa sasa. Unaona? Kaenda huko kwenu Arusha sijui wapi huko. Kafika kachomeka mkuki mbe, kaingia kule ndani. Sasa kaingia kule ndani tayari yule mwanamke sikaambukizwa kwa sababu katoka na magonjwa.
ngoja basi kwanza.
Sasa watu kama hao ambao wanakaa mjini wakienda kule kwamba kudumisha mila, mnajilinda vipi na hao watu wa Masai ambao wanakaa mjini?
Kwanza mimi mwenyewe anakaa mjini hapa kweli, ana miaka kitu gani?
Na wewe muone vile vile unaonekana. Tuendelee, tuendelee.
Kwanza mimi hapa mjini ana miaka 7 tangu imekuja hapa. Naelewa. Mimi kwanza ni analinda. Kazi yangu mimi ni mlinzi, analinda mpaka leo mimi analinda kwa kweli. Sijui hata ile kusema imilala Mswahili, imilala naye ile Mswahili. Sijalala hata siku moja. Wewe anasema kwamba anachukua Masai, hapana kulala na Mswahili hata siku moja.
Tumeona Masai wangapi wamevaa mipenzi. Kwanza walishabadilika, hata hii mishuka shuka hawavai sasa hivi wengine.
Itakuwa sio Masai basi.
Sasa ndio wanatembea na wanawake kama nini. Kuna Masai yupo maeneo ya nani, mtaa wa Furahisha pale. Unaona? Yule sasa na wanawake kibao.
Sasa ngoja sasa.
Tena ni Waswahili.
Ngoja nikwambie kitu.
Sio kwamba labda ni Masai wenzenu.
Iko hivi kwanza.
Sasa huyo sasa aenda akadumishe mila kule. Hebu niambie sasa, kudumisha mila huko hajapeleka magonjwa kule?
Sikiliza nikuelekeze wewe. Mtu ambaye anadumisha mila, sawa? Kama mimi anadumisha mila, sawa? Mimi anajua mila yetu ilivyo, sawa? Hiyo mtu anasema kwamba ana wanawake kibao, hiyo haidumishi mila, sawa? Nakosea mila. Na kwanza ikienda kule hiyo mtu natengwa. Na nielewa. Kwanza hiyo mtu hawezi ondoka na hiyo mwanamke kwenda naye kule, kwa sababu mwanamke ya mjini hawezi pata mila ya kwetu hata siku moja.
Safi. Ndio nilikuwa nakwambia hivyo sasa kwamba sasa ametoka huku kamwacha huyu mwanamke huku.
Hawezi kanyaga.
Huyo mwanamke tayari ana ugonjwa na yeye Masai mwenzio kaambukizwa, kaenda kule kadumisha mila kwa mke mwingine. Unaona, kafika kachomeka mkuki, basi kaenda kazama ndani, kaanza kurekebisha. Hebu niambie kule sasa hajapeleka matatizo?
Kwanza anashukuru sasa anaanza kuelewa.
Mnapimwa, yana akitoka huko anapimwa.
Kwanza sisi hapa Masai, sawa? Magonjwa ovyo ovyo hapana kuingia. Kwanza si anauza dawa kwanza. Anauza dawa ya kutoa, anatibu kila kitu.
Ala, ala mama yangwe.
Yaani anatibu kila kitu. Leo atapataje magonjwa? Sema kitu ambayo kitu kingine. Kwa kweli kuhusu magonjwa, sisi anatibu magonjwa yote. Natumia mitishamba kweli. Anajua magonjwa hakuna, si hatuna magonjwa.
Yaani
Hamna. Nakataa.
mpenzi mtazamaji, unamwona huyu jamaa anaposema kwamba anauza dawa, kwa hiyo wao magonjwa ni mwiko.
Hamna.
La sivyo tungesema kwamba basi wanaokaa kando kando ya mahakama basi wao kesi haziwezi kuwahusu. Unaona eh? Lakini ngoja nikwambie, manesi wenyewe wanakufa
Nesi.
na dawa wanazo.
Nesi.
Wewe unaziuza dawa lakini uzinywi dawa, na dawa hazizuii magonjwa hayo unayoyasema wewe.
Ngoja sasa nasema iko dawa moja naitwa nani?
Unaona?
Iko mti anaitwa alikloriti. Hiyo kloriti kana anakunywa, sawa? Anakunywa, anasafisha ile
Ankloriti hiyo kwa Kiswahili inaitwaje? Watazamaji waone vizuri.
ya kloriti.
Ankloriti kwa Kiswahili tutataja.
Iko dawa moja chungu, chungu sana tu. Kana anakunywa ile, anasikia kitu huko tumboni.
Wakati mnatuuzia maji ya bomba kabisa, mnafika mnachota kwenye mitaro maji hapa, mnaanza kutembeza dawa dawa dawa.
Sikiliza bwana.
Hivi mnafikiri jamani, ngoja niwaambieni.
Wewe. Yeah.
Nitawaambia nani?
Anataka kujua hataki.
Eh?
Anataka kujua hataki.
Haya, twende kazi.
Wako watu kweli anauza dawa ambayo sio dawa nzuri. Mimi niko hapa nataka kueleza jamii. Nataka kusema jamii. Mimi anajua dawa kabisa ile yenyewe. Dawa ile yenyewe kama anakunywa, kama anakuwa na afya mbovu, kitu ya kwanza hiyo dawa ambayo anatoa maradhi yote mwilini, ikinywa tu ile dawa, nusu saa tu kwanza anasimia.
Nusu saa unazimia hiyo dawa.
Nasimia. Ye, ile mtu anasimia. Ikija kunyanyuka ile marasi yote na kuisha. Naharisha yote. Hakuna marasi yoyote mwilini.
Kama kawaida tunaendelea kudanganyana hapa. Eti kwamba dawa ukinywa nusu saa tayari unazimia.
Hiyo dawa ndo na nguvu.
Ngoja nikwambie Masai, unaona tumeona, mimi nilikuwa mshabiki sana na mpenzi wa hizo dawa zenu. Unaona, lakini nilipokuja kushindwa kuziamini, kuna siku nilimsimamisha Masai mwenzio. Unaona, nikamwambia bana, mimi na malaria. Akanipimia vidawa fulani hivi, malaria ile, akanipimia dawa, akaniambia hii hapa dawa.
Nasema malaria. Nilikuwa na malaria.
Unaona, nikamwambia haya, vinani dozi yake nafanyeje? Akaniambia utakuchemsha maji unakunywa asubuhi, mchana, jioni. Nikasema sawa. Nikamwambiaje bana, kitu kingine tumbo linanikata. Akaniambia ehe, hiyo hiyo. Yaani anaizidisha matumizi. Akasema hiyo hiyo utakunywa asubuhi, mchana, jioni na usiku. Sasa dawa ni hiyo hiyo. Mara ya kwanza nimekwambia malaria, ukasema ninywe mara tatu. Tena hiyo hiyo ukadumbukiza tu kidogo tu ti. Eti mara sijui mara nne. Sasa ushaona dawa ya mara nne au tunadanganyana?
Hapana, hiyo dawa itakuwa imechanganywa michanganyiko yote ya dawa yote. Ndio kwa sababu inapotaja ile matatizo, basi ile dawa ile ndani iko natibu. Kwa sababu iko dawa ambaye anataka kuelezea sasa rafiki, kama siku nyingine anatumia basi anakuwa anapona. Iko dawa ya kutoa mafuta mwilini, na nielewa, ya kuondoa mafuta kama ana kitambi kitambi, ana mafuta ile ya kisembesembe, pressure, iko dawa yake atatumia. Sasa iko dawa ingine, sikiliza kwanza, anataka kueleza.
Sasa
Iko dawa ingine anasafisha damu, ambayo sasa inasafisha damu kama ana magonjwa yoyote yale, ile dawa sasa anasafisha, ikinywa tu ile dawa nusu saa tu anaona. Kwanza anatetemeka mwili mzima.
tumekuja sasa. Umetaja sijui nini, kitambi, nini, mafuta, haya ukimwi.
Ndio. Sasa hiyo ukimwi si iko kwenye damu? Sasa kama na magonjwa iko kwenye damu, hiyo dawa ikinywa sasa, ile kitu anasafisha damu yote pwi. Sasa ile kama ana hiyo kitu anasema ukimwi, hiyo ukimwi kama iko huko ndani, sasa ndo anaanza sasa kutafuta ile kitu ambayo anasimia kabisa chini, kwa sababu ile dawa ina nguvu sana.
Hivi yule babu alikuwa anakaa kwenu Loliondo?
Sababu ile anasema kikombe. Loliondo. Si anapita nani na Naboisho, natoka ile kitu na Naboisho kama anaenda Terati.
Ndio maana nimegundua. Yaani kila aliyekuwa anatoka kula anakufa. Mpenzi mtazamaji, FJTV uwanja wa nyumbani. Tutaendelea. Naomba tunywe maji kidogo. Tunataka tujue kwamba huyu jamaa anasema kwamba wao anapotoka huku kwamba anafika kule anachomeka mkuki, hajui kwamba kaathirika, hajui nini. Wote ni kueneza magonjwa maeneo ya wale, alafu mnakuwa na virusi japo hamjui tu.
Hapana, hakuna kirusi.
Naomba tunywe maji, tukiingia tunaendelea. Asante mpenzi mtazamaji, karibu uwanja wa nyumbani FJTV. Haya, tumekuja tena uwanja wa nyumbani FJTV. Nipo na Masai wangu hapa, anataka niambie ni kwa nini wanapotoka huko wanachomeka mkuki, lakini hayo ameshaeleza. Lakini sasa tunataka tujue hayo magonjwa, kwa sababu Masai anatoka mjini anaenda kijijini, anapofika kijijini anachomeka mkuki, anaingia ndani. Na umesema kwamba mna dawa sijui mnazokunywa, eti anafurashi damu, anafurashi nini, lakini sijasikia umesema tu kitambi sijui nini, lakini hujasema ukimwi. Hebu niambie, huyu aliyeathirika huku ameenda sasa kule, hebu niambie, je, hajaenda kuwaua?
Kwanza anashuruku sana tu, anataka kujua kitu mingi kutoka Masai. Masai kwanza ni kabila ambaye kweli anadumisha kweli mila. Naelewa? Kitu ya kwanza, Masai ambaye imetoka mjini, kana leo mimi sasa anatoa mfano ambaye kitu ambaye anajua mimi sasa. Nimekuwa mjini, sawa, nimesema nimejua mwenyewe amefanyaje mjini, lakini kana anafika pale nyumbani ile kwenye ile boma, kitu ya kwanza anafanyiwa, nafika tu kwanza nafanyiwa tambiko, nasikia nafanyiwa tambiko kwanza. Kana na kitu yote mbaya imetoka naye mjini, natolewa pale pale, anatolewa, analetwa tambiko, analetwa dawa, analetwa Analishwa kila kitu ambaye kitu, yani analishwa kile kitu ambaye iko kule kwetu. Ili kitu ya mjini yote kwanza ikipewa ile kitu ambaye milishwa mimi sasa pale hapo kwenye boma yetu milishwa inakaa kama lisali moja hivi. Anaanza sasa kunguruma tumbo, ananguruma ananguruma. Sasa akiona sasa anaanza kuharisha, anafanyaje anafanyaje. Sasa hapo ndo anajua hii mtu ilikuwa na matatizo kweli mingi mjini. Tayari inakuwa
Je, kuna vipimo ambavyo mnavitumia kwamba huyu mtu kweli kapona? Ni vipi hivyo?
Ehe.
Tulia. Mpenzi mtazamaji, tutakuja tuendelee wiki ijayo.
Haya. Haya.
Atuambie vipimo gani ambao wanavitumia kujua, kwa sababu wao hospitali wanasema hakuna, si ndio? Sasa
Hospitali hakuna, hamna.
atakuja tuambie ni vipimo gani anavitumia ili kujua kwamba huyu kaathirika au hajaathirika.
Hakuna hospitali.
Asante sana. Uwanja wa Nyumbani FJ TV. Endelea kuburudika. Ni wako Yohana Kastori Daudi. Nipo.
Masai, mmesema loshe oloshakamoleni.
Nenda ukalinde, nenda ukalinde, usije ukafukuzwa kazi.
Mtu wa Arusha. Anakwenda bwana sinisukume sasa.
Unaweza tembelea kwenye website yetu ya www.fjproductiontz.com ama tembelea kwenye email yetu ya fjproduction4@gmail.com ama wasiliana nasi kupitia nambari ya 0753368900. Watu wote mnakaribishwa. Kizuri, gawana na wenzako.